Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, hatimaye kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja na mzungumzia Raila Amolo Odinga ameweza kufunguka tena kwa mara nyingine na kusema kwamba Rais William Ruto aliweza kuiba kura. Kulingana na Raila Amolo Odinga ambaye ameweza kuzungumza siku ya leo, amefunguka na kuweka peupe wazi kwamba kulingana na yule ambaye ni whistleblower ambao walikuwa wanasema kwamba aliweza kubainisha wazi kwamba Raila ndiye aliyeweza kupata ushindi, na kulingana na Raila anasema kwamba Ruto alipata kura milioni 5 wakati ambapo Raila mwenyewe akiweza kuvuna ushindi na kupata kura milioni 8, na Raila anasema kwamba aliweza kunyang'anywa ushindi na Rais William Ruto, na akisema kwamba hilo lazima ataweza kupigania ushindi wake. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga ambaye anasema kwamba bado yeye anajua kwamba alipata ushindi, na baadhi ya Wakenya wameweza kutoa kauli zao wakisema kwamba Raila anafaa kuweza kukubali matokeo na kuweza kusonga mbele na maisha, wakisema kwamba si wakati tena wa kuweza kuzungumzia uchaguzi uliopita, na wakisema kwamba lazima Raila aweze kukubali matokeo kwani kuna mshindi na mshindi wa kushindwa. Na sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maoni haya ama pendekezo hili ama maneno haya yake Raila Amolo Odinga ambaye anasema kwamba yeye ana imani kwamba aliweza kumbwaga Rais William Ruto kwenye uchaguzi uliopita wa mwaka 2023, lakini kwa usaidizi wa Wafula Chebukati Ruto aliweza kuvuna ushindi, kwani Ruto aliweza kuibiwa kura ama aliweza kuiba kura zake Raila Amolo Odinga. Nipatie maoni yako pale chini mpenzi mtazamaji, na kama hujaweza kusubscribe naomba uweze kusubscribe.